Nimesoma skuli ya Haile Selassie. Mwaka 79 nilikuwa niko form 4. Mwalimu wangu wa darasa alikuwa Mwalimu Haruni ambaye kakaa katika wizara ya elimu muda mrefu sana kuwa waziri wa wizara ya elimu. Ilikuwa marufuku ukifika form 4 mwanamchezo kucheza mchezo kwa sababu ya mtihani ili uweze kufanya vizuri. Ilikuwa skuli ukifika form 4 wewe huku involve tena katika masuala ya mchezo. Maanake nini? Na kutokea nilikuwa mwanamichezo. Form 4 nimeingia Haile Selassie, skuli yetu ya Haile Selassie imechukua ubingwa netball Zanzibar. Na mimi nilikuwa nacheza netball na niko kwenye defense. Kwa hiyo nilifukuzwa skuli baada ya kusema sitaki tena netball. Nikakuwa barua nende nyumbani nirudi na mzazi wangu. Nikasema jamani, maajabu makubwa vipi? Sheria imeweka mwenyewe, mwanamichezo kufika form 4 aendelee na masuala ya masomo. Lakini bado nilizuiwa kwa sababu ya performance na walivyoona kuwa naweza kufanya na kusaidia uchumi skuli ya Haile Selassie. Kwa hiyo niliendelea kucheza pamoja na kuwa na form 4. Lakini nataka kusema mwanamichezo bora hachezi mchezo mmoja. Nikiwa form 4 nimesoma first semester tu. Mimi nilikuwa mchezaji wa badminton kwenye holi ile ya baraza la wawakilishi wa zamani, ilikuwa inaitwa People's Palace. Nilikuwa nacheza badminton, mchezo wa vinyoya. Na 79 nilichukua ubingwa wa Afrika Kumasi, Ghana, kwa mchezo wa badminton. Nataka kusema uzito wa mwanamichezo bora. Majukumu unayo, lakini na kusoma muhimu. Form 4 mimi nimechukua ubingwa wa Afrika katika mchezo wa badminton watoto chini ya miaka 18. Nikailetea sifa Zanzibar, nikailetea mimi mwenyewe hapa mwaka wa 80 kwa mwanamichezo bora wa Tanzania wa kike. Siku hizo waziri wetu alikuwa wa habari, utamaduni na michezo, Rais Mkapa. Yeye ndio alinipa zawadi, kisha nayo mpaka leo ya mwanamichezo bora wa Tanzania mwaka wa 80. Kwa hiyo nasema kuna vitu vinakukuta, lakini lazima tujielewe wanawake. Kama fursa zipo na tukizichangamkia, manake zinaweza kutufikisha sehemu kubwa katika maisha yetu. Mimi nina picha baba yangu mwaka 80, mwaka 90 baba yangu ameshakufa. Alifariki kwa ajali mwaka 90. Lakini nina picha mpaka leo najiuliza picha ile tulipiga lini? Yuko jua dogo la mnazi Fuoni, uwanja wa Gome, kanichukua nyumbani kanipeleka mie nacheza mpira. Mechi nenda kuangalia mie nacheza mpira. Mwaka 90. Yeye ameshafariki. Angalia mzee wa aina gani. Sisi tunacheza badminton, baba yetu tulikuwa saba sisi, timu ya taifa ya Tanzania. Ndugu, baba mmoja mama mmoja, watu saba. Tulikuwa tunaitwa Juma Brothers and Sisters. Baba yetu anatuchukua, anatupeleka Dar es Salaam kwenye mashindano, kwenye magoli ya BI na Cancer Sports Club. Yeye anatutizama watoto wake, anatusafirisha tunaenda kwenye mashindano, tunarudi kutoka kwenye mashindano hapa sasa. Kwa hiyo nasema wakati mwingine kuna family, kuna wazee wanasaidia, wanasupport watoto wao, lakini vile vile kuna wazee wanaona si jukumu la mtoto wake kucheza mchezo. Sasa ninaposema kuwa wakati mwingine kuna malezi ya family yanaonyesha wewe mtoto wa kike huhusiki kabisa na mambo ya michezo. Kwa hiyo sasa hiyo ni fikra ambazo tunapaswa nyinyi karne ya sasa kuona kuwa kuna fursa nyingi sana kwa mtoto wa kike akifanya mchezo. Mafanikio mengi hupatikana kwa mwanamke anayefanya kazi na kujishughulisha na mchezo. Kazini kwako, ukiwa wewe ni mwana michezo, umepata fursa ya kufanya kazi na wewe uko mwana michezo, basi unakuwa unique. Character hiyo ni very unique, haipatikani kwa urahisi. Kwa hiyo fursa zote zinazotokea za kwenda katika masuala mbalimbali ya michezo, unasimama imara na unazipata.
Kama wewe mwanamchezo, mashindano, usafiri, kwenda sehemu mbalimbali, smartness. Alisema hapa mgeni rasmi, michezo, mwanamichezo yoyote wa kike na wa kiume, mental attitude lazima inakuwa iko fit. Akili yako inakufunction kwa sababu wewe ni mwanamchezo, uko very active, akili yako unaitumia, unaangalia mambo mbalimbali katika kufanikisha performance yako. Kwa hiyo utakuwa na mbinu mbalimbali, utakuwa na ujuzi mbalimbali katika performance. Kwa hiyo wewe unakuwa siku zote ni active, lakini kuna physical appearance. Mwanamichezo anayekuwa yuko kwenye level ya michezo tofauti, level ya juu tofauti na mwanamke ambaye yuko nyumbani anafanya kazi za nyumbani, analala, akiamka akipika, tofauti sana. Kuna watu ambao nilisoma nao 79, tumeonana baada ya miaka labda 20, ukikutana naye sasa hivi huwezi kujua kama kweli tulisoma mimi naye darasa moja. Wameshakuwa wazee, wengine wameshatangulia mbele ya haki, wengine tena tabani, lakini kwa sababu nini? Walikuwa wanawake wa kawaida, ni wanawake ambao wako majumbani wanafanya shughuli za familia peke yake. Hatusemi wanawake tusisaidie, hatusemi wanawake tusifanye masuala ya familia, hatusemi wanawake si jukumu letu. Hayo yote ni majukumu yetu, lakini lazima tujipange. Mwanamke anapokuwa mwanamichezo anapata fursa ya elimu na mchezo. Kama ambavyo umeambiwa, nimesoma nchi mbalimbali kuweza kuwa kocha wa class A license. Nimeanzia kwenye level ya kawaida, nimekwenda C license, nimekwenda B license, nimekwenda A license, nimekwenda UEFA, na UEFA B nimechukua Ujerumani. Nimekuwa instructor of instructor, nimechukua Cairo. Ni fursa za masomo na unaweza kufanya vizuri sana ukiwa kwenye high level of performance, kwa sababu unapata nafasi za kielimu na masomo. Nitafanya makosa kama sikuzungumzia wanamichezo. Nataka nizungumzie mchezo wa Zanzibar hapa hapa kwetu ambao wamefanya vizuri, nikiwamo mimi mwenyewe kama nilivyosema, nimeweza kushiriki mashindano mbalimbali ya mchezo wa badminton, nimechukua ubingwa wa Afrika, tumecheza mashindano ya Jumuiya ya Madola, nimekwenda binafsi yangu, nimecheza mashindano ya dunia ya mchezo huo, nimeweza kushiriki katika football. Nilikuwa na timu ya taifa ya Tanzania miaka 6 ya wanawake, kama mnajua inaitwa Twiga Star, kama kocha. Nimeiacha timu hiyo binafsi kwa sababu ya majukumu mazito ya kazi yangu na cheo changu cha kazini kilikuwa tena hakiniruhusu kutoka kazini kwangu miezi miwili, miezi mitatu, niko kwenye kambi ya kufundisha wachezaji mpira. Kwa hiyo nikaacha, nikaja zangu kushughulikia masuala ya kazi, lakini kwa kweli timu ya Twiga Star mimi nimekaa nao miaka 6. Niliwahi kuwa mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania ya mchezo wa mpira. Kwa hiyo nataka kusema kuwa fursa hizi ndio zimenijenga mpaka niko hapa ambapo leo nipo. Lakini ni kitu kingine muhimu sana, nikiwa mwanamke nimeweza kuongoza Baraza la Michezo na Majeshi Tanzania nikiwa makamu wa rais mpaka nimefikia kustaafu kwa miaka 4. Kwa miaka 4 mpaka nimefikia kustaafu, mimi nimepewa nishani na zawadi maalum na Baraza la Michezo na Majeshi Tanzania kuwa ni makamu wao, na nimeondoka na nimepewa heshima ya maisha mpaka nitakufa kwangu. Baraza hilo limenipa heshima ya maisha. Kila watakapofanya mashindano yao, basi mimi ni mwalikwa wa heshima. Kwa hiyo si fursa ndogo, fursa ndogo, si fursa ndogo. Hapa Zanzibar tunao wanawake, mfano Mariam Hamdani. Mariam Hamdani mpaka hivi sasa anashughulikia na masuala ya music, lakini yule ni mwanamchezo, ndio wale waliofanya sisi kwenda kwenye badminton. Alikuwa mchezaji wa badminton, nafikiri alifikia level mpaka ya waziri. Mariam Hamdani yupo pale Siwadui, maisha yake mazuri, hana matatizo yote, michezo imejenga na ameweza kufanya vizuri ndani ya nchi mpaka nje ya nchi. Tunaye mwenyekiti wa baraza letu la mchezo mstaafu, kamishna mstaafu wa mchezo Sheikh Hamis Sharifa Hamis, wote mnajua ni mtu ambaye amejitolea, amefanya mambo mengi kwa mchezo na amefaidika sana kwenye masuala ya michezo.
Kafikia level ya juu kabisa. Ndani ya nchi amekuwa kiongozi na nje ya nchi kausimamia mchezo wa netball kwa mafanikio makubwa sana. Ni Mzanzibari, ni Mzanzibari, ni mwanamke. Nani asiyojua Safia Maneno kwenye riadha? Marehemu Mwenyezi Mungu amrehemu. Safia Maneno ni mwanamchezo, amefanya riadha mpaka anakufa, yeye ni kiongozi wa riadha, lakini amefanya kazi kwa faida ya mchezo na amepata kazi kupitia mchezo. Wako wengi. Na Mjidawi yuko Marine Science, naona ni mstaafu sasa hivi, lakini amefanya mchezo wa table tennis. Zanzibar zamani kwenye Indo Games tulikuwa tuna vipaji vikubwa sana na wanawake wengi sana wametoa mafanikio makubwa sana na wameletea nchi hii sifa. Na Mjidawi sasa hivi mstaafu yupo mpaka sasa hivi yupo. Kwa hiyo mambo kama hayo nasema sisi wanawake kitu muhimu kwanza kujielewa na kuona kama fursa zipo na tunaweza kufaidika kupitia mchezo, na michezo ni dira kabisa katika maisha yetu.